Hakika mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni wiki ya ukombozi wa familia na imekuwa ni wiki ya baraka na wiki ya majibu ya papo kwa papo. Mabinti hawa walikuja ukumbini wakiwa na mahitaji ya kumwomba Mungu aweze kuwapatia kibali cha kupata kazi. Hakika majibu yao yamedhihirika papo kwa papo, ni mara baada ya mabinti hawa kurudi ukumbini na kushuhudia kwamba wamejibiwa na wamepata kazi.
Nilikuwa na changamoto ya kazi, na mshukuru Mungu nimetafutwa mwenyewe.
Ehe.
Kwa hiyo Jumatatu nitaanza kazi.
Mm.
Kwenye ndoto nabii ananiambia nenda katafute kazi utapata.
Mm.
Nimefika pale, kitendo cha kuomba kazi nikaambiwa ulikuwa wapi siku zote?
Nilikwambia ukiota nabii anakuombea ni malaika anakufungua wakati huo. Mm.
Nikaambiwa sasa hivi nenda kavae sare za kazi uje uanze kazi.
Mm.
Lakini tu mtazamaji, haikuishia hapo. Pia wiki hii ya ukombozi wa familia imetenda miujiza kwa mama huyu mara baada ya kuja na mtoto wake akiwa ni kiziwi asikii, lakini baada ya kufika ukumbini na ni wiki ya ukombozi wa familia, sasa mtoto amezibuka masikio na anasikia kama watu wengine.
Alikuwa na shida gani?
Alikuwa hasikii.
Alikuwa hasikii kabisa.
Alikuwa hasikii.
Aha.
Ndio.
Baada ya kuja hapa
Baada ya kuja nilivyomleta ndio hivyo sasa anasikia.
Anasikia sasa hivi.
Anasikia.
Pigie Yesu makofi mazuri. Sifa na utukufu.
Hakika ni wiki ya ukombozi wa familia, na kesho usisahau kwamba siku ya kesho Alhamisi ni siku ya kuonana na muonaji. Mimi ni Imani Michael.
Pende kusema uongo. Ukisema uongo unazifunga baraka za Mungu. Mwambie ukweli, sina kwa sasa. Amen. Amen. Na usiweke simu blacklist. Maana kuna watu ni mabingwa kuweka. Yesu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Jessica Erasto. Natokea Maji ya Chai. Ushuhuda wangu wa kwanza, namshukuru Mungu kwanza amenipa ujasiri wa kusimama hapa mbele.
Ndio.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu, familia yetu baba na mama walikuwa hawaelewani. Mimi pia na wadogo zangu tulikuwa hatuelewani. Maisha yetu kila siku ni kugombana, ni kupigana. Lakini baada ya kufika mahali hapa, nimemuona Mungu kwa kiasi kikubwa akinitetea. Ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu kwa ajili ya mifugo. Pale nyumbani tulikuwa tunafuga ng'ombe. Walikufa wote kwa wakati mmoja bila kuelewa shida ni nini. Na tulikuwa tukifuga hata kuku wa wakai wanakufa. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu tumepata mbuzi tunakamua na kuku wa sasa hivi wanakaa. Namshukuru Mungu sana. Pia naamini kupitia ushuhuda huu Mungu atamuinua babangu kule alipo pamoja na amani ya familia kuendelea kuwa kubwa na mifugo itarejea tena pale nyumbani.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi ya nguvu zaidi. Karibu tuambie nini ambacho Mungu amekutendea na unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Neema, nimetokea Usaliva. Shuhuda yangu ninamshukuru Mungu kuweza kunipa kibali cha biashara. Yaani ni kwa muda mrefu sana nilikuwa namuomba Mungu aweze kunipa kazi yangu. Vile vile ni kama alivyotoka kushuhudia huyu mtu. Yaani nilikuwa nafanya kazi hotelini nalipwa 3,000. Kuna kipindi yani ilifika mahali yani naishi na yani nina madeni, naishi sina hela ya kula, mpaka saa nyingine najifungia ndani nalia, nasema hivi ninavyoenda kuomba Mungu ninamuomba nini, mbona hataki kunitendea?
Ndio.
Lakini ilifika mahali nikasema lakini kwa vile Mungu ni mwaminifu atanitendea. Kweli yani mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu mpaka hapa nilipo. Nina kazi yangu mwenyewe ya kujiajiri mwenyewe. Niko kijiweni tu, kijiweni na ni nani mama ntilie napika chapati. Lakini mpaka sasa hivi siamini. Madeni yani yote sina deni hata moja. Yaani nikipika chapati mfuko Wa ngano napika siku 3. Yaani mpaka mimi mwenyewe nashangaa, nasema ni nini, mbona Mungu amenitendea mahali pakubwa sana. Yaani mpaka sasa hivi watu wanakuwa wananipigia simu, wanasema kwamba nikopeshe hela. Yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kukopa, lakini sasa hivi nakopesha mwenyewe. Yaani mtu ananipigia simu ananiambia naomba nikopeshe 100,000. Nilikuwa ni mtu wa madeni, lakini sasa hivi sina deni, lakini sasa hivi mimi ndo nakopesha. Kwa kweli sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu kwa mambo makuu aliyonitendea. Na siku ya leo kama hivi sijafungua, yaani kweli wapendwa, kibali kiking'aa, I say ni jambo jema sana. Kwa mfano kama hivi leo sijafungua, nikirudi wananiambia kwamba ulikuwa wapi kijiweni, mbona umetulaza na njaa, wakati vijiwe viko vingi, lakini wananiambia mimi nimewalaza na njaa. Na wakati
Si kibali chako king'ae leo.
Na kingine, yani nilipokuja hapa kila mtu ananishangaa, niambia hivi ni wewe, mbona umebadilika sana? Kingine mpaka ananiambia hebu tuambie unaendaga wapi? Nikamwambia kama ukitaka kujua ninakoenda, unga cheni. Unga cheni. Ninamshukuru Mungu mpaka kuna yani mtu mwingine alikuja akaniambia hivi wewe unakoendaga huko unaenda kwa Labieli, unaenda Labieli waga ni